Naam, hayo ni huko Geita. Sasa tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameishukuru serikali ya India kwa ufadhili wa miradi ya maji katika miji 17 nchini ambayo inalenga kupunguza tatizo la maji kwa wananchi.
Makamu wa Rais Samia ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika hafla ya maadhimisho ya miaka 68 ya siku ya kitaifa ya Jamhuri ya India pamoja na uzinduzi rasmi wa majengo ya ofisi mpya ya ubalozi wa India hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema ufadhili wa miradi ya maji pamoja na miradi mingine unaofanywa na serikali ya India kwa Tanzania bara na Zanzibar
Tablet sijaichukua.
Tunataka kuleta.
unadhihirisha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizi mbili. Makamu wa Rais amesisitiza kuwa India ni moja wa washirika muhimu katika juhudi za kuwaletea wananchi maendeleo, ambapo serikali itaendelea kufanya kazi kwa karibu katika maeneo mengi ikiwamo ya kikanda na kimataifa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Tanzania na India. Amesema kwa miaka mingi sasa mahusiano ya kindugu yamekuwa yakiimarika katika sekta mbalimbali ikiwamo siasa, diplomasia, biashara, ulinzi, utamaduni pamoja na utangamano miongoni mwa wananchi wa Tanzania na India. Makamu wa Rais pia ameishukuru serikali ya India kwa msaada wake wa shilingi milioni 500 kwa wananchi wa mkoa wa Kagera ambao walikumbwa na tetemeko la ardhi mwaka jana. Pia ameeleza kuwa mahusiano kati ya India na Tanzania yamekuwa na manufaa makubwa, ambapo idadi kubwa ya Watanzania wanaenda kupata mafunzo mbalimbali nchini India, hasa madaktari ambao wamekuwa msaada mkubwa katika kuokoa maisha ya Watanzania. Kwa upande wake, balozi wa India hapa nchini Sadip Arya amemhakikishia makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa serikali ya India itaendelea kudumisha na kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa pande zote mbili. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.
Bado tungali ndani ya jiji la Dar es Salaam na sasa tugeukie katika huduma